Pia ananifanyia nyuma.
Sasa nasema ukweli jamani. Nilikuwa nimelewa tu, labda sio ulevi tena brother wangu.
Mimi ni Zanura Rashidi, nilio jina la kuzaliwa kwetu. Pale ninapoishi wanajua Mama Rama mke wa Yasini. Ndio hiyo juzi na mtoto mkubwa kama alikuwa ananifuata, labda ameogopa kuja huku. Wa miaka amemaliza la saba juzi mwaka jana. Hiyo siku alikuwa amelewa, si tunalaga hivi wote, mtoto tumemkumbatia wote hapa, baba pembeni, mama pembeni. Mtoto sasa huyo mtoto wangu mkubwa tunalala wote, hatuna uwezo wa kuwa nanili chumba kimoja. Wote tunalala chumba kimoja. Huyo mkubwa akaja akasema, mama, uliona kitu baba alichofanya usiku? Nikamwambia ni nini mwanangu? Mimi mbona nilikuwa nimelala? Akasema hivi, mtoto alifanyiwa kitu kibaya na baba. Kumwangalia mtoto hivi kweli, nikamkanda maji asubuhi, sikumuongelesha. Akarudi kazini, nikamwambia hivi, akaja akasema hiyo labda ni nepi tu, unamwachisha mtoto nepi kwa muda mrefu. Nikanyamaza. Hiyo ya jana, na hata akaniambia hivi, nenda akaninunulie nyama. Jana ndio alikuwa amelewa, alikuwa sio sana, ndio akaamua kupumzika nyumbani, hajafanya kazi. Akaniambia hivi, nenda kaniletee nyama, akanipa 4,000 hapo, nikaondoka na huyu mtoto wa pili. Ndio tukarudi. Akafunga mlango, akamlawiti huyu mtoto mdogo. Amemlawiti huyu mdogo, akamlawiti, akamwambia dada yake hivi, nanili, fumba macho. Alivyomwambia fumba macho, ndio huyu mdogo, huyu mkubwa akawa anaangalia angalia tu hivi. Akammaliza vitu vyake, akamfuta. Aisha anaangalia huyo mtoto dadake na aka kadogo. Mtoto amewahi kumfanyia mwaka jana, tangia mimi kipindi nilikuwa mjamzito. Baba yao huyu wa miaka 6 na hizi au 5, cha kike tu kanasema chekechea. Na huyu sasa hivi juzi tu nimejifungua mwaka jana wa mwezi wa 7.
Labda pengine umekuwa ukimnyima labda kushiriki tendo la ndoa?
Hapana, simnyimi. Hata nikimnyima pia ananifanyia nyuma. Hiyo nanyamazaga tu. Sasa nitasema mimi na mwanaume nisugulia nyuma, anamwaga vitu vyake ananyamaza.
Na watoto?
Kwa sipo ndio nikarudi, mtoto mkubwa huyu mdogo dada yake na huyu mtoto akaja akaniambia, na mimi nikabembeleza mtoto nikamkanda maji hiyo jana usiku.
Bro, nikwambie kitu tukutane. Nilikuwa nimelewa brother. Siwezi kujua. Nilikuwa nimelewa bro.
Ni kweli umekuwa ukiwaingilia watoto wako?
Ni kweli bro.
Umewaingilia kwa muda gani?
Siwezi mara moja mara moja tu. Sasa nasema ukweli jamani. Nilikuwa nimelewa tu, labda sio ulevi tena brother wangu.
Tumekuona ukivunja nazi barabarani, tumekuona ukipasua mayai. Leo tunakuona tena huko Coco Beach katikati ya bahari unachota maji. Hebu tupe hicho kisanga in deep, ilikuwaje kuwaje?
Yafanya mimi naona sionekani.
Kwa hiyo unayafanya hamna anayekuona.
Hakuna anayeniona kwa sababu mganga wangu kaniambia lolote unalolifanya iwe barabarani iwe baharini iwe wapi huwezi ukaonekana. Kwa hiyo mimi nafanya kwa kujiamini. Mganga alilonihakikishia la kwamba nenda baharini hautaonekana na mtu, beba maji rudi nayo. Na imani atarudi 100% na atanitafuta tu.
Kwa hiyo hayo maji ya bahari ni kiboko kabisa.
Maji ya bahari ni kiboko kabisa, na imani atarudi Mbwana Kilungi, kwa sababu ninampenda kuliko kitu chochote. Maana nasikia huko amepata mwanamke wa kizungu tena mzee. Sasa mzee atamsaidia nini? Si bora arudi kwenye familia yake.
Kwa nini umeamua kujichora hilo jina la Mbwana Kilungi?
Ni masharti ya mganga.
Kwamba ukimchora hapa, ukija baharini, ukichukua maji, ukirudi nyumbani mambo shwari.
Mambo shwari kabisa. Na mganga wangu kaniambia ukienda baharini hutaonekana, na matukio yangu yote 100% la kuvunja nazi sijaonekana, la kuvunja mayai sijaonekana, na la mganga sijaonekana. Yani matukio yote niliyofanya sijaonekana na mganga, mwananchi yoyote hajaniona.
Bwana, hiyo kali. Kwa hiyo hata hapa huonekani.
Sionekani, naona niko peke yangu, yani niko na bahari.
Pia
haki ya Mungu nakwambia.
Dada, huyu Mbwana Kilungi ni mume wako wa ndoa halali?
Ni mume wangu halali kabisa wa ndoa.
Amekukimbia kwa muda gani sasa?
Amenikimbia kwa muda mrefu sana, ametelekeza familia na watoto.
Sasa tumeona ukitumia njia nyingi nyingi za kuweza kumrudisha. Je, umewahi kutumia njia ya kushirikisha wazazi wake?
Nimeshashirikisha wazazi wake, nimeona wapokei simu wala wanaonyesha ushirikiano wowote. Kwa hiyo nimekutana na marafiki zangu ndio wamenishauri nifanye njia hii.
Tangu umeanza kufanya haya yote, je, amewahi hata kukutafuta?
Lakini na matumaini ndani ya hizi siku atarudi. Mwanaume bila kumfanyia hivi hawezi kurudi.
Na mwanaume bila kumloga hawezi kutulia, si ndio?
Tulia, kwa nafanya hivi kwa sababu hii aweze kurudi kwenye familia yake.